Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi inaitwa Siku Tatu Kabla ya Kifo Chake, iliyoandikwa na mtunzi Ahmed Jiriwa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu za simu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu pale tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa tunashangaa kumwona Zaki alikuwa ndani ya jumba ambalo lilikuwa katikati ya msitu. Halafu alikuwa kwenye chumba ambacho ilionyesha kwamba alikuwa anazungumza na mtu ambaye sisi hatukuweza kabisa kumuona. Na ambaye zaidi ni kwamba mkononi mwake alikuwa ameshikilia glasi ambayo ilikuwa na kimiminika chekundu mfano kabisa wa damu. Zaki alikuwa na siri gani? Na tunajua kabisa kwamba ni kijana tajiri ambaye alikuwa anachukua wanawake za watu na kuacha maumivu tu ya mapenzi. Karibu sana katika sehemu hii ya 4. Binti Bikira ndio turufu yako, na kuhusu mtoto mchanga wa kiume litafuatia baadaye. Ilizungumza pale sauti ile nzito iliyokuwa na mkwaruzo na kimya kikatamalaki tena. Zaki alikunywa kiasi kidogo cha ile damu kwenye glasi yake na kisha alitazama pale kwenye kioo akiwa anatoa sauti ya muungurumo hivi. Naomba sasa maelekezo ya mwisho kusudi sasa najua ni kitu gani cha kufanya. Alizungumza pale Zaki. Macho yake makali ya kutisha yalikuwa yanazunguka mithili ya mamba. Alikuwa anakitazama tu kile chumba ambacho kilikuwa kinatisha kweli kweli kwa vile ambavyo kilikuwa kinaonekana. Kulikuwa kumepambwa na mapicha mengi ya kutisha pamoja na sanamu moja la nyoka mkubwa ambaye huyu alikuwa ameachemwa kinywa. Hakikuwa ni chumba cha kutazamika zaidi ya mara moja kusema kweli. Ikiwa hauna moyo mgumu wa kuhimili mambo ama vitu vyenye kuleta hofu, ilikuwa hauwezi kabisa kutazama mara mbili chumba hiki. Moshi mwepesi ulikuwa unaanza kufuka mle ndani. Ulikuwa unaendelea tu kufuka vivyo hivyo kwa takriban dakika mbili nzima, na kisha wote ukajikusanya na kukizunguka kile kioo, hasa pale ambapo palikuwa na kichwa kile kibichi kabisa cha binadamu. Tunafanya mambo yetu ndani ya siku 7 za juma. Leo ikiwa ni Jumamosi, hakikisha ifikapo siku ya Jumanne unaileta kafara yetu humo ndani, na kisha moja kwa moja unaingiza ndani ya chumba cha giza ili kusudi tuisome nyota yake. Siku zimekwenda sana tangu mtambulisho huyo binti kwetu. Ni majuma mawili sasa yamekatika. Hii haiwezi kabisa kuwa sawa Zaki. Sikiliza. Mara baada ya kuisoma nyota yake siku ya Alhamisi uje peke yako kwa ajili ya majibu ya nyota na maelezo ya nini cha kufanya. Hakikisha kwamba kila kitu kinakuwa ni siri kubwa, hatakiwi hata mtu mmoja kujua siri yako ya maisha na njia zozote ambazo unapita. Ilitoa maelezo ile sauti nzito. Zaki alisimama na kisha alipiga funda kubwa la damu ile ambayo ilikuwa imesalia kwenye glasi na nyingine akaimwaga tu pale kwenye kioo. Ule moshi mweupe sasa ulianza kuzunguka kile kichwa kibichi cha binadamu, na huku sauti ambayo ilikuwa imetengeneza mwangu ilisikika ikizungumza. Usisahau kwamba Alhamisi unatakiwa kuzungumza na mimi. Ilizungumza vile ile sauti na kisha moshi ulitoweka na kila kitu ukikiacha kikiwa safi kabisa. Hakukuwa na damu wala kile kichwa. Vyote vilikuwa vimetoweka kabisa na sauti ile nzito. Chumba kilibakia kimya kabisa, utadhani hakukuwa na mazungumzo muda ule. Muda mfupi Zaki alikuwa nje ya kile chumba akiwa amevaa tu suti yake nyeusi iliyokuwa imemkaa vizuri kabisa sambamba na tai nyekundu. Kichwani alikuwa amevaa kofia ya pama ambayo hii ilikuwa inaongeza zaidi utanashati wake. Sauti ya mjongeo wa hatua zake wakawa sasa unasababisha ala tamu ambazo hizi zilikuwa zinazalishwa na soli ngumu ya kiatu chake sambamba na sakafu ghali ya nyumba ile ya kustaajabisha. Sebule ilikuwa pana isiyokuwa na samani zozote. Ungeweza kudhani kwamba lile lilikuwa ni eneo la kufanya mazoezi ya viungo hivi. Na punde Zaki alikuwa mlangoni na alikuwa amesimama wima. Tabasamu ambalo halikuwa na sura iliyokuwa imebeba ubinadamu likaivaa sura yake kwa kitambo kifupi kabla ya kuliondoa, akapiga hatua kuifuata gari yake ambayo hii alikuwa ameituliza chini ya mti mkubwa uliostawi vyema kabisa. Akajiingiza ndani ya gari na huku alikuwa anatoweka kabisa, na kwa maagizo aliyokuwa amepewa yalikuwa yanazunguka kwenye akili yake. Wakati Zaki analiondoa gari hilo ndani ya giza lile, eneo hilo hilo ambapo palikuwa pameegeshwa gari lake, kiliibuka kiumbe mtu cha kiume ambacho kilikuwa kimevaa vazi refu la moja kwa moja la rangi nyekundu. Kiumbe hicho kilikuwa kinatisha kwelikweli kwa sura yake.
Hata kwa muonekano wake pia kilikuwa kinatisha. Kilitazama kila eneo kingali kimekunja goti la mguu wake mmoja na kisha kuitazama ile gari ilivyokuwa inapenya katikati ya msitu kuifuata barabara nyembamba, na kisha kiliacha tabasamu. Alionekana kwamba alikuwa ni mzee kutokana na muonekano wake ulivyo huyu kiumbe. Kama sio wewe ni nani sasa? Yapasa turudi tena duniani Zaki, na ni wewe wa kuturudisha sisi duniani. Dunia inahitaji uwepo wetu sisi, hasa kwa nguvu kubwa ambayo tuko nayo. Hakikisha ukosei hatua hata moja ili kusudi kutimilika kwa ahadi zako. Alizungumza pale ule mtu wa kustaajabisha kweli kweli. Tabasamu baya na la kutisha likabakia usoni mwake, na kisha alisimama na kufuata mlango wa ile nyumba ya kustaajabisha. Akaingia ndani na kisha ule mlango ukajifunga wenyewe tu nyuma yake. Halafu eneo hilo lote sasa likabakia miti mitupu, ile nyumba na kile kiumbe visionekane kabisa. Yalikuwa ni mambo ya kustaajabisha kweli kweli yanatokea. Huyu Zaki alikuwa na siri gani? Wakati mrembo Maua akiwa anaongeza juhudi za kuendelea tu kumfuatilia Masumbuko kila siku kwenye mazoezi bila mafanikio, Masumbuko yeye hakuacha kuitembeza miguu yake kila siku kumfuata Ana nyumbani kwao. Hakuwa amechoka kabisa kijana wetu Masumbuko. Kila ilipokuwa inaitwa leo alikuwa anahakikisha anafika nyumbani kwake na Ana kusudi aweze kuonana na huyo mwanamke. Alikaribishwa vizuri kabisa kila ambapo alikuwa anafika. Hata hivyo hakuwa anakaribishwa na Ana isipokuwa ni mama yake. Hali hii ilikuwa inampunguzia imani ya kuweza kuwa na Ana, na ilikuwa inamboreshea kabisa kujiamini kiasi kwamba sasa alikuwa anajiona msumbufu kwa kumsumbua mama Ana kila siku. Leo pia nimemkosa. Alikuwa anajiuliza pale Masumbuko mara baada ya kusalimia na tu na mama yake na Ana, ikiwa sasa ni siku ya 4 tangu aanze msangarambando wa nenda rudi nenda rudi isiyokuwa na uzaji wa matunda. Na kuonea huruma sana mwanangu kwa suruba hii ambayo anaipata. Ana kwa sasa hivi amebadilika sana kupita kiasi, hata hataki kunisikiliza tena mimi mama yake. Alizungumza vile mama yake na Ana. Masumbuko akajinamisha na huku alikuwa amekiegemeza kichwa chake katikati ya mikono yake ambayo hii alikuwa ameikita kwenye mapaja yake. Mfadhaiko ulimvaa pale kwa chini, hata neno jingine la kuzungumza lilikuwa linakosekana kabisa. Kwani baba wewe pamoja na mwenzako mlishawahi kugombana? Ilibidi sasa mamake na Ana aulize vile kusudi kujipatia hakika ya kile ambacho alikuwa anakijua. Hapana mama, hatujawahi kabisa kugombana. Hatujawahi, na ni ghafla tu, hata mimi nashangaa kabisa mama. Mara mwisho kuzungumza kwa lugha nzuri na Ana ni siku ambayo alikuwa anakwenda Haika pamoja na Zaki. Nilimpiga simu mapema kabisa nakumbuka, na nilizungumza naye vizuri kabisa na tulikuwa tunacheka mama. Na mara baada ya kukata simu ndipo sasa alinitumia ujumbe mfupi wa maneno akinitaka tuende Haika ambako kuna ufukwe wa bahari kule kusudi tukatembee huko kwa siku hiyo nzima. Na kumbe huyu Ana alikuwa na lake jambo mama. Yaani alikwama kuendelea kuzungumza. Masudi akatulia tu akiwa anapisha machungu yaliyokaba koo lake. Mama yake na Ana alibaki tu na huku alikuwa anamtazama tu kijana huyu bila kusema neno. Huruma kusema kweli ilimkamata pakubwa mno, na hakuona tena mahusiano hapo zaidi ya kumuona kijana huyu alikuwa anakata tamaa ili kusudi asije kujitokeza aliyowahi kujitokeza kipindi fulani huko nyuma. Kwani kuna chochote ambacho aliwahi kukwambia kinachotuhusu na vipi yale maagizo ambayo aliachaga? Je, ulipata bahati ya kumuuliza? Aliuliza vile mfululizo Masumbuko. Mama Ana alibaki tu alikuwa na guna, alafu alizungumza. Nilimwambia ndio. Nilimwambia mwanangu alitulia kidogo mamake na Ana, na huku alikuwa anatafakari jambo hivi. Lakini amenionya mwana amekuonya? Amekuonya kuhusu kitu gani mama? Alihamaki kweli kweli Masumbuko mara baada ya kusikia kwamba eti Ana alikuwa amemuonya mama yake. Mama Ana alimtazama tu kwa kituo na hakutaka kabisa kuweka papara kwa kumweleza. Amesema kwamba hataki nizungumzie chochote kuhusu wewe kila ambapo ninapokuwa naye. Mama, si unaona sasa mama? Si unaona sasa mama? Ana amepatwa na kitu gani hivi mama? Mbona mimi nakuwa sielewi kabisa?
Yaani Ana ambaye mimi namjua siku zote sio kunifanyia hivi kabisa. Kama kuna chochote ambacho nimemkwaza kutoka kwangu angeniambia tu, lakini sio kunifanyia kama hivi kabisa mama. Ni kweli kabisa unachozungumza mwanangu. Hata mimi hili jambo linanishangaza mno. Kila nikifikiria sababu ya yeye kubadilika na kujiingiza sehemu nyingine kuwa nakosa kabisa majibu mwanangu. Na kama kuna mtu ambaye anatakiwa kuyasimulia maisha yenu ya kimahusiano na akaipatia simulizi kuanzia alifu mpaka wasalam, basi ni mimi hapa Masumbuko. Ni mimi hapa mama yake na Ana. Mimi ndio nayajua mahusiano yenu mwanangu mwanzo hadi mwisho kabisa, vile ambavyo mlikuwa mkitembea pamoja mithili ya ndege ya ange, mpaka vile ambavyo mlikuwa mkipenda kuvaa sare sare mkitoka kwenda matembezi. Mlikuwa mnasemaje vile? Au auti au auti? Ya, ndio hivyo mama. Ni hiyo hiyo auti mama. Nilikuwa nafarijika sana mwanangu, na nilikuwa naamini kabisa kwamba wewe ndio ungekuwa ni mume wa binti yangu, na tena ni mume bora, sio mume tu. Alinyamaza kidogo mamake na Ana mara baada ya kumwona Masumbuko alikuwa ameiziba tu sura yake kwa viganja vya mikono yake. Alijiinua Masumbuko. Mama huyu alijua kabisa kwamba Masumbuko alikuwa analia. Masumbuko alikaa hivyo kwa kitambo kifupi na kisha akavitoa viganja vyake. Macho yalikuwa yanaonekana kabisa vile ambavyo alikuwa anajifinya finya na huku yalikuwa yanaanza kuwa mekundu kabisa. Alijikaza kiume tu Masumbuko, lakini hali ambayo alikuwa nayo kiukweli ilikuwa haiwezi kabisa kuvumilika tena. Mama yake na Ana alimkumbusha mbali. Alikuwa amemkumbusha nyakati ambazo penzi lake na Ana lilikuwa ni teke. Unajua huyu Ana amesema nini mwanangu? Alizungumza vile mama yake na Ana. Masumbuko alishtuka mithili ya mtu ambaye alikuwa amekurupushwa kutoka usingizini. Ehe, amesemaje mama? Anatambua kabisa kwamba nampenda. Na wewe unapaswa kujua kabisa kwamba yeye pia anakupenda wewe. Masumbuko hapa alijiweka sawa mithili ya koli na lowatamia. Macho aliyatua kwa saizi ya mwisho kabisa, dhadhani alikuwa anataka kupokea hazina ya mwisho kabisa ya maisha yake kwa mama Ana. Unasema kwamba amesemaje mama? Alisindikiza hali yake ya mshangao kwa swali kama hilo. Anasema kwamba ishukulie hii iliyojitokeza ni kama ajali tu. Ajali kivipi sasa mama? Mbona hapo sasa mimi nakuwa sijaelewa mama? Hata mimi nikamuuliza hivyo hivyo pia mwanangu. Akanifafanulia kwamba kufa kwa mahusiano yenu ichukuliwe ni kama ajali tu. Na ajali hiyo ni ajali ile ambayo imemwondosha mmoja wenu, maana yake ni kwamba kuungana tena itakuwa ni ngumu. Ah, mama. Masudi akajikuta alikuwa anacheka kama mwehu hivi. Alicheka na huku mishipa ya uchungu ilikuwa inajichora kwenye paji la uso wake, hata ile ya shingoni ilikuwa inaamuka na kujitengeneza mithili ya mizizi ya mnazi. Akalisherehesha cheko lake Masumbuko kwa kuzungumza. Hivi mama Ana nadhani kwamba ni rahisi kama ambavyo anafikiria yeye? Alafu mbona anachukulia hili jambo kiwepesi kabisa kama hivi mama? Hivi limuuliza kuhusu maumivu ambayo mimi nayapata kama mtu ambaye nimeachwa kweli? Masumbuko mwanangu. Mamake na Ana aliita vile. Masumbuko alipata aibu. Hakuwa anastahili kuendelea tu kuzungumza na mamake na Ana mithili ya mtu na shoga yake kama vile. Lakini mama naumia sana, tambua. Tambua naumia sana mama. Ana hanifanyii haki kabisa mimi. Sijielewi kabisa na sijui kabisa usahihi wangu uko wapi mama. Masumbuko alikuwa analalamika vile kinyonge kweli kweli, na mama Ana alikuwa sasa hana neno tena la kuzungumza. Huruma ilikuwa mbele ya kila jambo ambalo lilikuwa linatokea kwa Masumbuko. Alikuwa anajua namna gani Masumbuko ambavyo alikuwa anaumia, lakini sasa alikuwa anajua fika kabisa kwamba Ana alikuwa amebadilika na hawezi kabisa kugeuza maamuzi yake tena, na yeye anapaswa kujua hilo hata kama itakuwa ni ngumu. Hakuwa anatamani kabisa Masumbuko akutane na Ana macho kwa macho kwa muda ule, kwa sababu kwa muda ule mwanawe Ana amekuwa ni kama kijipu uchungu. Namna ambavyo unakigusa ndivyo ambavyo kinaongezeka maumivu zaidi. Aliona namna ambayo Masumbuko angeumia zaidi ilikuwa ni hiyo kama angeweza kukutana na Ana kwa wakati ule, kwa sababu alikuwa ameshamsihi sana Ana juu ya maamuzi ambayo alikuwa ameyachukua na ubaya wa njia ambayo alikuwa ameichagua kwenda. Hata hivyo, maneno yake haya ya kumwasa mwanaye Ana Ilikuwa ni kama mama huyu alikuwa anazungumza kwenye sikio la mbuzi tu. Kamwe Ana hakuwa anaelewa. Zaidi akamwonya tu mama yake kuhusu kumzungumzia Masumbuko awapo naye. Masumbuko alilalama kweli kweli. Hata hivyo hakuwa na njia rahisi ya kuweza kuyatafuta maneno mazuri ya kumfariji hata akapoa. Alikaa pale mpaka kiza kilipoingia. Ndipo sasa alipojawa na aibu Masumbuko. Ilikuwa ni aibu ya kukaa kwa mama yake na Ana kwa muda mrefu bila hata kumpatia nafasi ya kwenda kuoga. Alipata aibu na kisha aliaga zake. Siku ile njia nzima Masumbuko alikuwa anatembea tu na alikuwa anafanania kabisa na mwenda wazimu. Alikuwa anazungumza hili likawa halifai. Anaanza kuzungumza jingine anaona pia halifai. Alikuwa anacheka mwenyewe mara analia. Akanyamaza na kujifanya potelea mbali tu. Ile nayo haikudumu. Yakajiunda aliyodhani kwamba yalikuwa ni mapya katika akili yake ya kwa nini Ana alikuwa amemwacha. Hakujua kabisa kama ubongo wake ulikuwa umekinaishwa na yale ambayo alikuwa anadhani kwamba ni mageni. Kwa hivyo ubongo nao sasa ukagoma kumpatia ufumbuzi, nalo likawa ni sehemu ya maswali magumu kujibika. Macho yalitazama lakini hayakuona mbele kabisa. Miguu iliyobeba mwili usiokuwa unalishwa kwa wakati na kwa shibe ikawa sasa nayo inakosa nguvu kabisa wakati mwingine, na kujikuta mwili mzima ulikuwa unayumba barabarani. Pikipiki zilikuwa zinamkosa kosa Masumbuko. Matusi ya madereva yalikuwa na magukia tu na kumvua nguo njia nzima. Alikuwa anatembea uchi, sehemu zake za siri zilikuwa zinaning'inizwa barabarani nzima. Waendesha bodaboda pamoja na magari walikuwa wanamtukana matusi yote, hata matusi ya nguoni pia. Lakini yeye hakujibu. Yeye hakuwa anaona kabisa kama alikuwa anatukanwa. Alichokuwa anakiona yeye alikuwa ni yale maumivu katika moyo wake basi. Yaani hizo pombe zenu za 200 200 mnazokunywa zitakuja kuwaua barabarani, mtusababishe kesi sisi, pumbavu wewe. Konda mmoja wa daladala alimtemea cheche vile Masumbuko mara baada ya kukoswa koswa kugongwa na gari. Kwani sikio la kufa linasikia dawa basi. Maneno haya ya konda yalikuwa ni mithili ya upepo mwanana tu ambao huu ulimkumba na kumwacha tu ukaenda zake. Mungu aliendelea kumlinda tu na hizo ajali zote. Alimanusura iliyodhaniwa midomoni mwa watu huko barabarani ikamfikisha nyumbani salama kabisa. Alilia usiku kucha Masumbuko. Usiku huo nao ulipita vile vile. Hakuwa anakumbuka kabisa kama alikuwa amekula ama la. Hali ya Masumbuko ilikuwa ni dhaifu ili hali zaidi siku hadi siku. Hata majukumu yake pia yalipungua kabisa. Biashara yake ya mitumba ikazorota kiasi cha kukaribia kusambaratika kabisa. Hii nayo ilikuwa ni siku nyingine tena miongoni mwa zile siku ambazo alikuwa kwenye ziara nyumbani kwake na Ana. Siku hii sasa kidogo alikuwa amepata kubeba utofauti, si kama siku nyingine zilizopita. Ilikuwa anataka kufanana na siku zile za nyuma. Hakumkuta Ana alipofika nyumbani kwao. Akawa sasa anapiga stori za hapa na pale na mamake na Ana kama ilivyokuwa imeada. Alikuwa anaamini kabisa kwamba jua lingemchoya pale na akaaga na kuondoka. Lakini mara baada ya kukaa kwa masaa matatu pale Ana akatokea na alikuwa amevalia suruali ya jinsi rangi nyeusi ambayo hii ilikuwa imemkaa vizuri kabisa hata kurandana kabisa na umbo lake tokea kiunoni mpaka magotini. Hilo nalo lilikuwa ni vazi jipya kabisa kuvaliwa na Ana tangu amjue. Ana wangu amerishwa kitu gani jamani? Alikuwa anajiuliza pale katika moyo wake tu Masumbuko. Suruali ilimchora umbo lake lote kutokea kiunoni kushuka mpaka kwenye mapaja. Na ule mtikisiko wa asili wa maungo yake ukawa sasa bayana kabisa na macho yake. Masumbuko alifumba macho asiweze kuona. Juu alikuwa amevaa blouse nyekundu akamaliza na viatu vyekundu vya mchuchumio pia. Ana alikuwa ni mwanamke wa kileo zaidi kuliko yule wa zama zake. Akiwa anaendelea tu kushangaa Masumbuko, maana ngurumo ya gari ikionyesha kwamba ilikuwa inaondoka huko nje ikamweka sawa akili yake. Akajichekesha tu mbele ya mwanamke huyo ambaye alikuwa amepigwa na butwa kwa kumkuta mtu asiyemtarajia nyumbani kwao. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba sasa Ana hakuwa ni mtu wa kutembea kwa miguu tena. Na hata ngurumo hiyo ya gari ambayo alikuwa ameisikia huko nje, alijua kabisa kwamba alikuwa ni Zaki, alikuwa amemleta hapa nyumbani. Hata hivyo alikuwa anaendelea tu kujiona asiulize chochote kile. He, vipi kwema? Ana alipofika pale ndani aliuliza vile. Masumbuko sasa alikuwa anapata taabu kwa uturi mkali ambao Ana alikuwa amejipulizia katika mwili wake. Jini jike limeshaingia tayari. Mama Ana ambaye alikuwa anatokea jikoni alizungumza vile. Ana aligeuka na kisha kumtazama tu mama yake.
Mama, umeanza tena, si ndio manake? Alizungumza vile Ana, angali Masumbuko alikuwa bado tu anapata taabu kwa muonekano ule mpya wa mpenzi wake Ana. Mama yake na Ana alibaki tu alikuwa anatumbulia macho kwa mwanae. Afadhali leo umenikuta hapa nyumbani mchumba wangu, alizungumza vile Masumbuko. Ana aligeuka kwa kasi na kumtazama tu huyu Masumbuko. Midomo ya Ana ilipinduliwa utadhani tipa linamwaga mchanga. Alishindwa kabisa kuachia msonyo tu kwa kumhofia mama yake mahali pale, lakini lile neno mchumba lilionekana kwamba limemchafua kweli kweli Ana. Hivyo huoni tofauti bado? Ana aliuliza vile. Utofauti wa nini Ana? Masumbuko akajifanya mnazo na kuuliza vile na yeye. Hili daraja huwezi kabisa kulipanda Masumbuko, nakwambia kabisa. Limekuwa ni gari sana, hata nilipoingia tu hapa mwenyewe umepata majibu na maana ugali wangu anavyojitangaza dhahiri kabisa. Hata kabla sijafungua mdomo wangu kujipamba tu, lakini thamani yangu inaonekana kabisa wazi. Bado weka akiba ya maneno Ana bwanangu. Weka akiba ya maneno Ana. Dunia sio kama bakuli lililo wazi kwamba unaweza ukakiona kilichomo ndani yake kwa wepesi mwanangu. Dunia hii ambayo tunaishi ni mithili ya yai. Hadi ulipasua ndipo naweza kujihakikisha kwamba rangi ya kiini chake iko vipi. Hauwezi kugundua chochote ukiwa hujapasua yai mwanangu. Na nahofia kwamba unaweza kuja kulivuta shuka tayari kumekucha mwanangu. Alizungumza vile mama yake na Ana, na huku alikuwa anaweka bakuli mezani ambalo ndani yake kulikuwa na chapati nyepesi ambazo hizi zilikuwa zimenakishiwa kwa mayai juu yake. Kwa nani mama? Huko na kuzungumza wewe ni kwa nani mama? Kwa huyu hapa ambaye yuko hapa. Hivyo naamini kwamba naweza kuyarudia matapishi tena mama, mimi Ana, mimi kabisa. Ana huyu wa sasa sio ndege ya abiria mama, nakwambia kabisa. Eti kwamba inapanda kisha inarudi hapo hapo mara baada ya kuhitimika kwa safari. Hapana mama. Alizungumza vile Ana na kuweka kituo, na kisha alikuwa sasa anavua viatu vyake na kuvitupia kwenye kona ya sebule ile ambayo ilikuwa imepambwa kwa sofa za gharama. Vyote vile alikuwa ni Zaki alikuwa amemfanyia Ana. Mama Ana aliguna tu mara baada ya mtoto wake kuzungumza vile. Wewe ni nani sasa Ana? Mamake aliuliza pale, na huku alikuwa ameshika kiuno akiwa anamtazama tu mtoto wake na huku alikuwa anamsikitikia. Mama, mimi ni chombo cha anga za mbali kabisa mama. Nikishatoka wanakuwa nimetoka, siwezi kurejea tena nyuma. Sawa, haujakosea kabisa Ana kumjibu hivyo mama. Ni kweli kabisa kwamba unaweza kuwa umeyachagua kwa usahihi kabisa maisha yako na kujifananisha kabisa na chombo cha safari za anga za mbali. Lakini tambua kwamba ulikokuchagua ni kwenye kifo, pengine wewe hujui kabisa Ana. Usijidanganye kabisa Masumbuko, nakwambia kabisa. Usijidanganye na hizo, najua kabisa kwamba ni tapatapa za mfamaji tu. Na sijamaliza Ana. Masumbuko alimkatisha vile Ana na kisha aliendelea kuzungumza. Hivyo navijua hivyo vyombo ambavyo nataja kwamba vinakwenda anga za mbali, wewe unazijua roketi vizuri Ana. Ngoja nikujuze jambo. Hivyo vyombo ambavyo vinasafiri kwenda huko anga za mbali huwa havifiki kwenye pointi yake vikiwa na umbo lake kamili. Vimeundwa kwa mfumo wa kuharibika kila baada ya kutembea kwa umbali fulani. Kinachofika sehemu husika mara zote ni kile ambacho kinakusudiwa tu basi. Sasa nikuulize wewe, wewe na wewe pia umechagua maisha hayo pia? Mama Ana alimtazama tu Masumbuko kwa utulivu mkubwa mara baada ya kuzungumza maneno hayo. Nacho ilikuwa ni kuhusiana na historia ya maisha yao huko ambako yalikuwa yametokea. Masumbuko amekisimulia hicho chombo sawa sawa na kile ambacho kilikuwa kimekumbukwa na ubongo wake mama huyu. Kabla hata Ana hajajibu kitu, mama yake aliwahi na kisha kuzungumza pia. Usibishe kabisa mwanangu. Huko ndiko ambako naelekea. Nayahofia kabisa maisha yako Masumbuko, nayahofia. Na pengine wewe mama yako alikugusia kwa uchache tu habari za huyo mwanaume mshenzi. Lakini mimi najua zaidi ya hapo mwanangu. Nisikilize mwanangu Ana. Zaki sio mwanaume sahihi kabisa kwako wewe. Na wewe uko tu kwa sababu unaona kwamba unapendwa na uko kwenye mahusiano na mtu mwenye pesa, lakini sivyo ambavyo unavyoona mwanangu. Unamaanisha kitu gani mama? Kama Zaki asingelikuwa mwanaume sahihi kwangu, asingeweza kuyabadilisha maisha yangu kwa namna kama hii. Wewe huoni? Mama, nakuuliza wewe huoni kwamba sasa hivi mimi naishi kifahari sana na uko na wewe pia ukiniona? Huoni mama, sasa hivi nimekuwa na furaha tofauti na nilivyokuwa na huyu mwanaume hapa?
Unachojali mama, mimi nimeshakijua tayari. Wewe unachojali ni ule uswaiba wenu wa wewe na mamake na Masumbuko basi. Ndio ambao unahofia kwamba utakufa mara baada ya mimi kuachana na Masumbuko. Uswaiba mbele ya maisha mazuri mama, uliona wapi wewe? Zake ni kidume kabisa mama, nakwambia kabisa. Hata mseme ama mseme kitu gani, nakwambia kabisa yatakuwa anapita huku na kutokea huku. Alizungumza pale Ana na huku alikuwa anaonyesha ishara ya kuingiza kidole kwenye sikio la kulia na kutokea sikio la kushoto. Alipozungumza hivyo sasa alimalizia kuzungumza pia. Na kamwe siwezi kabisa, na siwezi, nasema siwezi kumwacha huyo kidume. Alizungumza pale Ana na huku alikuwa anaima juu juu na huku alikuwa anawatazama tu kwa awamu watu wale wawili, Masumbuko pamoja na mamake Ana. Sebule ilipoa ghafla. Kila mtu alikuwa anamtazama tu Ana. Ana aliendelea tu kuzungumza mara baada ya kuona kila mtu yupo kimya. Masumbuko, tazama hii sebule ya sasa, unaiona eh? Itazame vizuri, unaiona na kuuliza. Je, ni sawa na ile ambavyo ilikuwepo wakati niko kwenye mahusiano na wewe? Tazama TV kubwa ya frati isiyoumiza macho. Tazama mfumo wa muziki ulivyopendeza pale. Tazama meza ghali pamoja na sofa ambazo umekuwa ukizikalia tu kila siku ukija hapa kunisubiria mimi. Haoni aibu wewe kuona mali za thamani kama hizi ziko nyumbani kwangu? Hebu njoo kuone zaidi, njoo. Alizungumza vile Ana na huku alikuwa anamshika mkono Masumbuko na huku alikuwa anamvuta na kuchukua uelekeo wa chumbani mwake. Masumbuko aliuvuta mkono kwa nguvu hata kumfanya Ana ashindwe hata kuzuia. Niache bwana. Hivi ni kweli kabisa Ana wewe ni mtu wa kunifanyia? Acha kupayuka Masumbuko, sawa. Njoo uone chumba changu kilivyobadilika kwa sasa hivi. Na sio kile kabisa ambacho kilikuwa kinanuka harufu ya jasho lako na harufu ya mashuka yako tu ya mitumba. Ulishawahi kuninunulia mashuka ya mitumba yalikuwa yanatoa harufu tu huko ndani. Njoo uone sasa hivi. Kimya. Maluni wewe. Hivi hauna ajabu kabisa wewe? Alifoka vile mama yake na Ana na huku alikuwa anampiga kofi nzito Ana na kutoa shavuni mwa mwanae huyo. Ana alitokwa na yowe kali la maumivu ambayo alikuwa ameyapata. Hivyo nadhani mimi napendezwa na hizo shombo zako ambazo unazitema kwa huyo kijana wa watu mstaarabu kabisa huyo. Masumbuko amekukosea kitu gani mwanangu, nakuuliza? Mpaka ukaamua kumfanyia mabaya yote kama haya ambayo unafanya? Hivyo mama, kwani kuna ulazima wa yeye Masumbuko kuwa na mimi ama? Mimi nimesema kwamba simtaki mama. Unipige tu namna hii eti kisa huyu ambaye asiyokuwa na mbele wala. Kofi nyingine likatua shavuni mwake Ana pale pale na kumkata ngebe zake ambazo alikuwa anazungumza. Ana sasa alikuwa anatokwa na kilio kikali. Mama Ana alikuwa sasa anamshambulia kwa vipigo tu mtoto wake. Hata kama humpendi kijana watu, sio kwa matusi haya ambayo unamtusi, baradhuri mkubwa wewe. Amekukosea kitu gani mtoto wa watu? Siku zote amekuwa akifurahisha, miaka mingi iliyopita mnafurahia wote, leo mnamgeuka kama hivi. Shetani mkubwa wewe. Alikuwa anafoka vile mama yake na Ana. Hapana mama, wewe mwache tu. Mwache tu mama, usimpige. Mimi mbona nimeshamuelewa tayari. Alisihi vile Masumbuko mpaka mama yake sasa alielewa. Ana alikuwa analia kweli kweli na alikuwa amejikunja chini mithili ya mwanamkiwa. Umemwelewa kitu gani Masumbuko baba? Hivi ambavyo anakutapikia shobo mbele yangu mimi ama? Hapana mama, Ana hajui kitu chochote ambacho anakifanya kwa sasa. Na wala hajui kabisa matokeo yake yatakuwa ni nini. Na pia hajui kabisa maumivu ya mapenzi yanavyokuwa. Laiti kama angekuwa anajua, pengine asingethubutu kabisa kufanya hivi ambavyo anafanya. Wala asingethubutu kabisa kulivunja penzi letu kwa namna hii ambayo ameichagua. Asingethubutu kabisa. Hajui chochote kile mama, we mwache tu. Mimi nimeshamuelewa. Alizungumza pale Masumbuko, maskini ya Mungu. Ana alinyamaza kulia ghafla na alikuwa ananyanyuka. Na alikuwa amevimba sura katika shavu moja ambalo lilikuwa limeadhibiwa vikali kweli kweli kwa makofi mawili mazito ya mama yake. Hakuamka kwa heri. Alikuwa ameamka kwa shari Ana. Na shari hiyo ilimgeukia Masumbuko pale pale. We mwanaume, nakwambia kabisa kwamba sikutaki. Elewa leo na narudia tena kusema kwamba sikutaki, na kuanzia sasa hapa nyumbani kwetu uondoke na usikanyage tena. Najua hapa nyumbani ulipojua kwa sababu yangu mimi. Na ni mimi huyo huyo ambaye nilikufanya upajue na kufukuza hapa nyumbani. Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza sitaki kukuona ukikanyaga hapa nyumbani kwangu Masumbuko. Ana, umekumbwa na kitu gani mama? Ulivyonipiga inatosha, nakwambia kabisa.
Na kama hujaridhishwa na vipigo vyako ambavyo unipatia, basi unaweza kunipiga zaidi. Lakini huyo ambaye anasababisha maumivu haya nataka ajue kabisa kwamba simuhitaji kuanzia leo. Mwanangu, sababu na huyo Zaki ndio unafanya mambo haya yote, sio? Zaki ni shetani mwanangu, nakwambia mimi mama yako. Zaki Abushiri Dazali ni mtoto wa nyoka kabisa mwanangu, nakwambia mimi mama yako. Sawa mama, haina shida, ni nyoka ndio. Acha huyo malaika wa mtoto wa Mungu aondoke, maana simuhitaji kabisa. Usi unasema kwamba mimi niko na nyoka? Nyinyi ni watoto wa Mungu, si ndio manake? Basi ondokeni. Alizungumza vile kwa ukali kweli kweli Ana, na ukali amebadilika sana. Masumbuko hakuamini kabisa kuona kile ambacho kilikuwa kinatokea pale nyumbani kwake na Ana. Sasa ndio alijua wazi kabisa rasmi kitumbua chake kilikuwa kimeingia mchanga. Alitaka kupiga magoti wala waombe msamaha, lakini nafasi kama hiyo hakufanikiwa kabisa kuipata Masumbuko. Ana aliugeukia ubao wa kufungia mlango na kisha kuvurumisha kwa nguvu, na laiti kama Masumbuko asingeukwepa basi kichwa chake kingepata dhoruba kali ya kushikwa na ubao ule. Toka hapo mbavu wewe! Sasa sebule ilikuwa ikalike kabisa. Ile kauli ya wengi wanaoisingizia hata kama wengine haijawatokea ilikuwa imemtokea kweli kabisa Masumbuko. Alikuwa amefukuzwa kweli kama mbwa leo hii nyumbani hapa kwa kina Ana. Kusema ukweli hakuamini hata kidogo kijana huyo. Nyumba ambayo alikuwa ameizoea siku nyingi, ambayo alikuwa anaingia na kukaa vile ambavyo alikuwa anapenda kama ambavyo anafanya nyumbani kwao, eti leo hii alikuwa anafukuzwa kama kibaka. Na tena alikuwa anafukuzwa na mpenzi wake wa muda mrefu, hata kosa alikuwa hajui kabisa lilikuwa ni kosa gani. Hakuamini kabisa Masumbuko. Masumbuko alikuwa amefedheheka mno. Hata hivyo hakuwa na namna, aliondoka tu. Aliondoka na huku alikuwa amekamatwa na uchungu mkubwa kweli kweli katika moyo wake. Na kama alikuwa anadhani kwamba ni masiara, sasa alikuwa anaamini wazi kabisa kwamba Ana alikuwa amemwacha. Mara baada ya hapo sasa Ana hakutaka tena majadiliano hata na mama yake. Alimgeukia mama yake kwa kasi na kisha kumwambia, najua kabisa kwamba mama wewe ni mzazi na una haki ya kunipiga mimi. Mimi ni mtoto wako ndio, kwa hivyo kama nikivuka vile ambavyo nataka ni haki kabisa kuniadhibu. Lakini kwa huyo mwanaume mama, nakwambia kabisa leo kwamba siwezi kurejea tena. Mama, labda nikufahamishe kitu ambacho ulikuwa hujui. Sio kama roho yangu haiumi kumwacha Masumbuko, hapana. Roho inauma sana kwa sababu Masumbuko alikuwa na mwanaume wa tofauti kabisa kwangu. Masumbuko alikuwa ananipenda mno na kuniheshimu. Hajawahi kabisa kunifanyia mabaya wala mambo yoyote yasiyofaa. Hii pekee inanifanya nimuone Masumbuko kwamba ni mwanaume wa pekee kiasi kwamba hataweza kufutika katika moyo wangu. Hivi mama, unajua jinsi gani mimi nampenda Masumbuko eh? Unajua? Nampenda sana Masumbuko mama. Nampenda mno. Masumbuko ni mwanaume ambaye siwezi kumfananisha na mwanaume yoyote ule. Lakini kwa sababu tu hana pesa basi siwezi kabisa kuendelea naye. Siwezi. Akatafuta kwanza pesa ndipo sasa walau anaweza kujirudi kwake. Lakini kama bado ni mganga ganga njaa tu basi asahau. Niko na Zaki kwenye mahusiano mama. Lakini moyoni mwangu bado Masumbuko ametawala. Nampenda bado Masumbuko ndio. Tatizo pesa tu hana. Na hii pekee yake ndio ambayo inanifanya nisipende kumwona kabisa Masumbuko hapa nyumbani wala nisiweze kusikia kabisa utaji wake. Kwa kuwa roho huwa inaniuma kila ambapo namuona. Nikimuona namna ambavyo anasononeka na kulia kwa ajili yangu, roho yangu inaniuma pia mama. Hakustahili ndio kufanyiwa haya yote ambayo nimemfanyia mimi. Lakini kwa sababu ya maisha kuna wakati tunapaswa kuvikumbatia tulivyoviusudu ili kusudi tujenge kwanza maisha yetu. Lakini Zaki ni shetani wapi mama? Nakataa kabisa hilo mimi. Ana alizungumza vile na huku alikuwa anaondoka na kumpungia mamake mkono akiwa hataki kabisa kusikiliza hizo porojo ambazo mamake alikuwa anazungumza. Alijifungia tu mlango na kutulia kimya kabisa chumbani mwake. Zama naona kabisa zinajirudi Mungu wangu. Aliwaanza vile mama Ana na huku alikuwa anaziba uso wake kwa mikono yake. Ni kwa nini mama huyu anasema kwamba zama zinajirudi? Kauli hii sio mara yake ya kwanza kujitokeza kwenye mdomo wake. Hata mamake na Masumbuko pia ameshawahi kusikika akiwa anazungumza kwamba Zaki Abushiri Dazari eti alikuwa ni mtoto wa shetani na hataki kile ambacho kilichoshirikana kipindi hicho kiweze kushirikana tena.
Unadhani ni nini sababu ya watu hao wawili kuzungumza mambo ambayo yanalenga kitu kimoja? Je, ni nini ambacho kilitokea huko nyuma kwenye maisha hao wanawake wawili, hata historia za maisha yao kuonekana kwamba zinafanana? Na inaonyesha kabisa kwamba huyu Zaki alikuwa anamjua vizuri kabisa pamoja na baba yake. Huu unabakia kuwa ni utata mkubwa kweli kweli. Ufanyaji wa mazoezi wa binti Maua ulipungua kwa kasi kubwa. Hakuwa anafanya mazoezi kabisa kama ambavyo alikuwa anafanya siku za nyuma. Ni kwa nini sasa apunguze kasi ya kufanya mazoezi Maua? Jibu lilikuwa wazi kabisa. Jibu ni kwamba Maua alikuwa anapunguza kasi ya ufanyaji mazoezi kwa sababu kile ambacho alikuwa anatarajia moyoni mwake hakikuweza kabisa kutimilika wala kufanikiwa. Lengo lake kubwa hasa mara baada ya kuwa na simu ya Masumbuko ilikuwa ni kila siku kukutana na kijana huyo, ili kusudi mwanzo wa ukaribu wao uweze kuanza na hatimaye kumpata kabisa kimapenzi. Na kitendo kile cha kumkabidhi Masumbuko simu yake alikuwa anahitaji kufanya ndio mwanzo wa kujenga ukaribu na Masumbuko na baadaye pia kuwa na mahusiano. Lakini sasa lilikuwa lina katika juma la pili na matumaini ya kukutana na kijana huyu alikuwa anazidi kufifia. Hilo kusema kweli lilikuwa linazidi kuumiza kweli nafsi yake huyu mrembo Maua. Ama mara baada ya kunyeshewa na ile mvua kubwa na kukutana na madhira aliyomkuta ilipelekea kuumwa nini? Alikuwa anawaza vile mwenyewe tu Maua, na huku alikuwa anafanya mazoezi ya kutengeneza tumbo. Alikuwa amelala chali na kujiinua kiasi na kufikia hatua ya kukaa kitako na kisha kujilaza tena chali. Alikuwa anarudia rudia mtindo huo taratibu na sio kwa kasi kama ile ambayo ilikuwa imezoeleka. Naamini kabisa kwamba atakuwa mgonjwa sio bure. Naweza kuendelea kumsubiri hapa na kumbe mtu mwenyewe ni mgonjwa. Maskini sijaenda hata kumwangalia tena kijana ule nyumbani kwao. Alikuwa anazidi kuanza vile Maua. Lakini tatizo sina ukaribu naye wa hivyo. Hata nikachukua jukumu la kwenda nyumbani kwao kumtazama, lazima nitaonekana kituko tu. Alikuwa anawaza vile bado Maua, na sasa alikuwa amekaa tu anajifuta jasho usoni mwake kwa kutumia kitaulo kidogo ambacho hiki kilikuwa pembeni yake. Ama naweza kutumia hii simu kama sababu ya kufika kwao nini? Alikuwa anajiuliza vile bado Maua. Wakati Maua akiwa anaendelea tu kujiuliza maswali kama hayo, hakujua kabisa kama kulikuwa na msichana ambaye huyu alikuwa anamfuatilia, na haikuwa ni mwanzo. Msichana huyu amekuwa akimfuatilia Maua kwa ufanyaji wake wa mazoezi karibia juma nzima sasa hivi. Hivyo wakati Maua akiwa amekaa tu kitako, alikuwa anawaza, msichana yule mwenye umbo la kuvutia na rangi nyeupe ya asili alifika mbele yake Maua. Maua, vipi, uko sawa kweli? Aliuliza vile huyo msichana. Maua alinyanyua uso wake na kisha kumsaili msichana huyo. Rozana, vipi mambo? Mimi niko sawa tu besti, alijibu vile Maua. Alikunja miguu yake kiasi, mkunjo wa magoti yake ukawa sasa umetengeneza umbo kama la V. Acha kunidanganya kabisa Maua, alizungumza vile Rozana. Unadhani mimi sikujui kweli Maua? Aliongeza vile kuzungumza Rozana. Maua akatulia tu na alikuwa anafikiria jambo. Nimekuwa nikikufuatilia sana Maua, na ni juma moja sasa hivi linakuisha tangu nianze kukufuatilia, na nikaona kabisa kwamba ufanyaji wako wa mazoezi umekuwa ni wa kigoigoi kabisa na sio kawaida yako hii. Niambie tu best kama kuna tatizo. Maua alinyanyua macho yake na kisha kugeuza shingo kutazama mashine moja ya kufanya mazoezi ya kukimbia. Aliitazama mashine hiyo kwa kitambo kifupi kabla ya kumgeukia Rozana. Ni kama wote walikuwa wanaitazama tu mashine hiyo, kwa sababu wakati Maua akiwa anamgeukia Rozana, Rozana yeye bado alikuwa anatazama tu upande ule. Nini sasa? Aliuliza vile Rozana. Huoni ile mashine pale ilivyobaki na upweke? Unadhani kwa sasa inatumika kama ilivyokuwa inatumika hapo mwanzo? Alizungumza vile Maua. Maneno haya yakamfikirisha kweli kweli Rozana kwa kiasi fulani. Alikuwa na umiliki uwanja ule Rozana mara baada ya kaka yake ambaye alikuwa na umiliki hapo mwanzo kusafiri na kwenda kuanza maisha nchini Uholanzi. Isingekuwa rahisi kabisa kuwakumbuka wateja wake wengi waliokuwa wanafika pale kufanya mazoezi. Lakini kwa kuwa hata yeye mwenyewe alikuwa anapenda mazoezi, ilitokea kuwazoea sana wateja wake wengi waliokuwa wanakuja kila siku kufanya mazoezi hapo. Kwa hivyo sasa katika ile kufikiria kwake akapata kujua ni nini ambacho Maua alikuwa anamaanisha. Halafu ni kweli kabisa Maua, Unajua ni wiki mbili sasa hivi Masumbuko haonekani kabisa hapa uwanjani, hata sijui kimemkuta kitu gani. Alizungumza vile Rozana na huku alikuwa anamtazama tu rafiki yake huyo Maua. Lakini sasa hili swala la Masumbuko kutokufika hapa mazoezini linaathiri vipi ufanyaji wako wa mazoezi Maua? Rozana alikuwa anazidi kumuuliza maswali Maua. Maua alinyanyuka pale chini ambapo alikuwa anafanya mazoezi. Alipiga hatua za taratibu na huku alikuwa amemshika mkono Rozana. Walikwenda kuketi kwenye viti ambavyo vilikuwa upande wa pili na ule uwanja wa mazoezi. Eneo hilo lilikuwa linatumika kama sehemu ya kupumzikia, aidha mara baada ya mtu kufanya mazoezi ya kumridhisha kwa siku hiyo ama kabla hajaanza kufanya mazoezi. Walikaa kwa mtindo wa kutazamana tu. Maua akamsimulia Rozana kwa uchache sababu ya yeye kukosa amani juu ya kijana yule. Masimulizi yake hayakuhusiana na kile ambacho kilichoweza kumtokea Masumbuko kule barabarani usiku ile. Alidanganya ili mradi tu masimulizi yake yaweze kuleta maana na namna ambavyo aliweza kuwa na simu ya kijana huyo. Nilimwona alikuwa anatembea na mvua kubwa ilikuwa inamnyeshea. Bila shaka alikuwa anatoka kwenye biashara zake tu. Hakuwa na mwavuli kabisa wala koti la kujikinga na mvua hiyo. Ndipo sasa nikaamua kumpatia lift mpaka nyumbani kwao. Nikashangaa asubuhi naamka naona simu yake ipo kwenye gari na kumbe alikuwa amesahau simu. Alizungumza vile Maua. Basi huenda atakuwa anaumwa sio bure. Alihisi vile Rozana. Walizungumza mengi na hata hisia kwa Rozana zikajengeka kuhusiana na simanzi ile ya Maua. Alikuwa anajua kabisa kwamba tayari rafiki yake alikuwa ameshampenda Masumbuko. Unafikiria kitu gani sasa? Hatimaye sasa Rozana aliuliza vile. Nilikuwa nataka kwenda nyumbani kwao nikamjulia hali, ikiwa hapo pamoja na kumkabidhi simu yake aliyosahau kwenye gari pia. Alijibu vile Maua. Lakini simu yenyewe si imeharibika tu? Ndiyo imeharibika Rozana. Lakini kuna laini humo ndani zinaweza kumfaa hata hivyo na kwenda kumjulia hali, maana sio kawaida yake kukosa mazoezi wiki mbili. Alizungumza vile Maua na kimya cha muda kilipita wakatazama na tu usoni. Tatizo ni kwamba sina mazoea ya kufika pale nyumbani kwao Rozana. Rozana alitulia tu na huku alikuwa anamtazama rafiki yake Maua usoni. Sikiliza Maua, alizungumza vile Rozana. Hilo mimi naona lisikupatie tabu kabisa ukakosa raha. Japo hata mimi hilo la kutomuona wiki mbili limenishtua mno. Lakini mimi najua mdogo wake anapopatikana. Kwa hivyo nitajitahidi niweze kukutana naye kusudi nimuulize kuhusiana na kaka yake kimemkuta kitu gani. Ni wapi hapo besti? Nina shauku sana ya kutaka kumwona Masumbuko jamani. Aliwahi kuzungumza vile Maua. Rozana alinyanyua uso wake na kisha kutazama saa iliyokuwa kwenye ukuta na kisha alisimama mara baada ya kutazama saa. Ni sasa hivi hapa, hebu amka twende, huenda kwa muda huu tunaweza tukaokota pamoja. Mdogo wake na Masumbuko ni mwimbaji mzuri sana wa kwaya. Kwa sasa kila jioni nikitoka hapa nakutana naye akiwa anatokea mazoezini kwenye kwaya. Hakosi hata siku moja kwenda, ana juhudi sana na kile ambacho anapenda. Alizungumza vile Rozana. Kimya kwenye gari kilikuwa ni kikubwa kweli kweli. Maua alikuwa anaonekana kutafakari jambo. Muda ule sasa walitumia gari la Maua kuweza kutoka pale kwenye uwanja wa michezo ya gym, na huko Rozana alikuwa ameiacha gari yake hapo akiwa anatarajia kurejeshwa tena mara baada ya ile safari. Lakini mimi nimepata wazo, alizungumza vile Maua. Wazo gani? Mimi nilikuwa nataka nikimuone Masumbuko yeye mwenyewe kabisa. Ni muda sasa umepita tangu nimuone siku ile usiku, sijamuona mpaka leo. Okay, sawa, nimekuelewa, alijibu vile Rozana. Lengo la huyu rafiki yake alikuwa ameshalijua, kwa hivyo hakuwa na sababu ya kumbishia. Walifika kwenye eneo kusudiwa kabisa ambalo walikuwa wanataraji wangeweza kukutana na Justina hapo ambaye ni mdogo wake na Masumbuko. Waliegesha gari kwenye njia panda ya kutokea kanisani wakiwa wanamsubiria tu Justina ambaye huyu ni mdogo wake wa Masumbuko. Walipiga soga za hapa na pale wakiwa hapo hadi pale walipoweza kumwona Justina alikuwa anachipuka kwenye barabara hiyo. Walikaa kimya tu na huku alikuwa anamsubiria afike kusudi wamuite. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi hii nzuri. Inaitwa Siku Tatu Kabla ya Kifo Chake. Kifo chake nani? Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi hii yote inapatikana kwenye application ya SMX app sasa hivi. Unaweza kuipata kwa gharama poa kabisa.